Na kushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa hii na mimi niweze kuchangia. Kwanza nipongeze kamati zetu zote ambazo zimewasilisha taarifa, na kama alivyotangulia kusema kaka yangu Profesa Kitila, kwa niaba ya wizara na kwa niaba ya serikali tunapokea mapendekezo hayo na hatuna shida nayo. Na kimsingi mapendekezo hayo yapo ambayo ni work on progress ambayo serikali tayari imeanza kufanyia kazi. Mheshimiwa Spika, nikianza na jambo la kwanza ambalo limetolewa pendekezo kuhusu uboreshaji wa utendaji kazi wa taasisi yetu ya ukaguzi wa ndani. Mheshimiwa Spika, pendekezo hili ni jambo jema. Kazi imeshaanza na tutaendelea kuboresha kama ambavyo mapendekezo ya bunge lako tukufu yalivyokuja. Moja ya maeneo ambayo tumeyafanyia kazi ni eneo la muundo. Tulikuwa na muundo wa ofisi yetu ya mkaguzi mkuu wa ndani ambayo katika maeneo mengi ilikuwa ina compromise utendaji wa kazi. Sasa jambo la muundo limeshafanyiwa kazi. Kwa sasa ofisi yetu ya mkaguzi wa ndani ina voti yake, na hii inarahisisha mpangilio wa utekelezaji wa majukumu yake. Ndio maana kwa sasa tunaona baadhi ya miradi na ukiunganisha na nyongeza ya bajeti inaweza kufanya ukaguzi wa miradi ikiwa inaendelea. Lakini katika mwaka wa fedha 23/24 serikali ilinunua tarakilishi mpakato, yani laptop, ambazo zimepelekwa kwa watumishi ikiwa ni sehemu ya kujengea uwezo sambamba na mafunzo ya kuanza kukagua mifumo, kwa sababu kwa kiwango kikubwa kaguzi nyingi zilizokuwa zikifanyika zilikuwa zinahusisha masuala ya kiuhasibu. Mheshimiwa Spika, katika jambo lingine ambalo limejadiliwa lilikuwa linahusisha utekelezaji wa kazi wa majukumu wa TRAB na TRAT. Mheshimiwa Spika, tayari tulikamilisha mapengo yaliyokuwepo katika masuala ya uteuzi yakihusisha kutengeneza bodi pamoja na timu za wataalamu katika mikoa ili kuweza kukamilisha kolamu ili waweze kufanya kazi ipasavyo. Na si hivyo tu, tulirekebisha pia kanuni kuruhusu wataalamu wale kuweza kutumika katika maeneo tofauti. Mheshimiwa Spika, ni vile kazi zilikuwa kubwa sana ambazo zilishakuwa na backlog kubwa na zinahitaji kufanyika kwa ufanisi, Mheshimiwa Spika, bila kuonea watu na bila kupoteza mapato ya serikali. Kwa hiyo hicho ambacho ndo kimekuwa kikifanyika na kazi inaendelea vizuri. Mwezi mmoja uliopita tulikaa na timu hizo zote kuweza kupokea taarifa hizo, na tulikaa pamoja na mamlaka ya mapato na tukaona kazi inayoendelea, na tunaamini siku si nyingi tutatoa taarifa ya kazi zikiwa zimeshakamilika zile ambazo zilikuwa zinaendelea. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa TRA kuna maboresho mengi yamefanyika. Mheshimiwa Spika, utakumbuka katika miaka miwili mitatu iliyopita TRA inajenga mfumo wa forodha na inajenga mfumo wa kodi za ndani. Mifumo yote hii iko katika hatua nzuri, ambapo kwa taarifa tulizozipata mfumo wa forodha ambapo unahusisha ujenzi wa TANSIS uko katika hatua za mwisho, ambapo unatarajiwa by Januari 2025 uanze kufanya kazi. Na mfumo utakapoanza kufanya kazi utakuwa umeunganishwa pamoja na mifumo mingine ikiwemo mpaka weighbridge zetu, na hivyo itatusaidia hata magari ambayo inabeba mizigo ambayo imepita katika barabara zetu kuweza kuonesha kwamba haijashusha mzigo wote njiani, kwa sababu uzito ulioonekana mwanzoni na unapoendelea utakuwa huo huo. Kwa hiyo hili litaenda kutibu hoja ambayo waheshimiwa wabunge wengi wameongelea. Lakini mfumo wa kodi za ndani utaenda kuondoa malalamiko makubwa ambayo yalikuwa yamejitokeza hasa hasa ya ukadiriaji, kwa sababu tukishajenga mfumo tutapunguza hii ya kukadiriana kwa kushauriana ambayo katika maeneo mengi inakuwa na makosa ya kibinadamu. Lakini Mheshimiwa Spika, hii ni upande wa mifumo ambao kazi inaendelea. Lakini kwa upande wa utawala na masuala ya kiutawala, utakumbuka Mheshimiwa Rais ameunda kamati, ameunda tume ambayo tayari inaendelea Kufanya kazi yake ambayo, Mheshimiwa Spika, hii inaenda kufanya rejea, inaenda kufanya review ya utaratibu wetu wa utozaji wa kodi, viwango vya kodi na utaratibu wa utawala wa masuala ya kikodi. Na tume hii imejaa watu wenye weledi mkubwa, na nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa jambo hilo kubwa ambalo litaenda kutengeneza taswira mpya katika masuala haya ya kikodi. Na siku si nyingi, wiki kama mbili zilizopita, alizindua tume hii na inatarajiwa mpaka ifikapo mwaka kesho, ndani ya miezi 6 itakuwa imekamilisha kazi hii, na tuna uhakika itaenda kutengeneza kitu ambacho kitakuwa mwarobaini wa matatizo mengi ambayo yalikuwa yanajitokeza yaliyokuwa yanaleta malalamiko katika masuala ya kikodi. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa benki zetu kama michango ilivyotolewa TIB pamoja na TADB. Mheshimiwa Spika, benki hizi zote serikali imekuwa ikiweka mitaji kuweza kuhakikisha kwamba zinakuwa na ufanisi katika ufanyaji kazi wao. Kwa TIDB wameendelea kupokea mtaji. Kwa TIB kazi inayoendelea kwa sasa ni uhakiki wa madeni. Tulishakaa na taasisi yenyewe, lakini pia tumekaa na taasisi ambazo zinaidai taasisi yetu hii. Unafanyika uhakiki na serikali tayari ilishatengeneza mpango ambao itautekeleza wa namna ya kukilia madeni yale na kuifanya benki yetu hii iwe na mtaji, lakini pia na ukwasi wa kuweza kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Mheshimiwa Spika, jambo lingine ambalo liliongelewa lilikuwa linahusisha mtiririko wa fedha. Mheshimiwa Spika, kazi inaendelea vizuri. Ni mtiririko wa fedha kwenye miradi, lakini pia mtiririko wa fedha kwenye uwezeshaji wa kuwalipa wakandarasi wetu. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema katika bunge lililopita, tulikuwa na madeni makubwa katika maeneo mengi. Tulikuwa na madeni makubwa kwenye refund, tulikuwa na madeni makubwa kwenye wakandarasi, tulikuwa na madeni makubwa kwenye watoa huduma. Mheshimiwa Spika, kazi hii imeendelea ya kuyapunguza na kuhakikisha kwamba hatutengenezi madeni mapya. Kwa ni kazi ambayo ni endelevu, isingeweza kufanyika ndani ya siku moja ama wiki moja, lakini kazi kubwa sana imeshafanyika kwa sababu tulikuwa tunatenga zaidi ya bilioni 600 kwa ajili ya kulipa huduma hizo. Lakini pia kazi nyingine ambayo inaendelea ni ya kuhakikisha kwamba mtiririko wa fedha kwenye miradi hasa hasa ya wakandarasi wa ndani fedha zinatoka kwa wakati ili kuweza kuhakikisha kwamba hatulimbikizi. Mheshimiwa Spika, kazi nyingine kubwa ambayo imefanyika ambayo kwa kiwango kikubwa na yenyewe ilikuwa inasababisha tufinyane finyane katika maeneo mengine ilikuwa ni ukamilishwaji wa miradi ya kimkakati ambayo ilishafikia hatua ya kukamilishwa. Mheshimiwa Spika, moja ya mradi mkubwa ambayo ni fahari ya Watanzania ni mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Tumefinyana finyana, tumejifunga funga mkanda kwa nguvu za Watanzania tumeweza kuukamilisha na sasa ni zaidi ya asilimia 99 na tayari megawatts zimeshaingia kwenye utekelezaji, na sasa hatua ambayo serikali inaweka jitihada ni kuongeza nguvu katika kukamilisha utaratibu wa transmission ili kuweza kuhakikisha umeme ule unakwenda katika maeneo ambayo unahitajika. Lakini eneo lingine lilikuwa ni daraja la kihistoria, daraja la Magufuli pale Kigongo Busisi, na lenyewe liko zaidi ya asilimia 99. Nadhani na lenyewe linaelekea kwenye ukamilishwaji. Nilimuona Mheshimiwa Waziri wa Sekta akikagua, lakini nilimuona Mheshimiwa Rais pia akikagua. Ni mradi ambao na wenyewe ni fahari ya Watanzania. Tumefunga funga mkanda, lakini ni mradi ambao tunaweza tukauonesha mradi wa kifahari kabisa. Lakini mradi mwingine ambao na wenyewe tulifunga funga mkanda na pengine sehemu zingine ukachelewesha mtiririko kidogo, ilikuwa ni ukamilishwaji wa loti ya kwanza na loti ya pili ya reli yetu ya kisasa ambayo juzi mawaziri tulikuwa tunakutana na delegation ya wenzetu walitoka Marekani. Hatukutaka kuwaonesha ubaya, tukawaambia reli hii inakaribiana na za Marekani. Wao wenyewe wakasema hata sisi Marekani hatuna reli kama hii, labda mtaje viwango vya Ulaya. Kwa hiyo ni reli ambayo ni fahari ya Watanzania na tayari imeshaanza kutumika. Mheshimiwa Spika, nimeshuka usiku nikalala Dar es Salaam na asubuhi nimeshafika hapa kwa kutumia reli ya kisasa ya SGR. Kwa hiyo tulikuwa tuna banana banana ndani ya serikali kuweza kukamilisha, na sasa loti zingine zinaendelea.
Ambapo niliongea na waziri wa sekta akasema ya Isaka Mwanza ndani ya miezi kadhaa baada ya kupata fedha za mwisho itaweza kukamilika, na hapa katikati ujenzi unaendelea na loti zingine zitaendelea. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ni kweli kuna baadhi ya maeneo yanaweza yakawa yameathirika, lakini yaliathirika kwa utaratibu wa kufunga mkanda tukamilishe yale maeneo ambayo tunaamini yakikamilika yataleta tija kwa Watanzania. Na hili ni jambo la kuchagua vipaumbele tu katika kutekeleza miradi ambayo imekaribia kuleta tija iweze kukamilika, na tuendelee na ile ambayo itakuwa inahitaji ukamilishwaji. Na lile ambalo linahusisha makusanyo ya mamlaka ya mapato, kama nilivyosema, kwa kazi hii ambayo inafanyika ya kujenga mifumo na ile ya kufanya review ya utaratibu wa utawala wetu wa kikodi, tunaamini tutaenda kuziba mapengo yale yaliyokuwa yanajitokeza ambayo yameibua hoja kama ambavyo mapendekezo yametolewa na waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa fursa hii na nawashukuru sana waheshimiwa wabunge, wabunge wa viwango kabisa kabisa, na niwaombe wa Tanzania waendelee kuwaunga mkono wabunge wetu, waendelee kumuunga mkono rais wetu na waendelee kuiunga mkono serikali, kwa sababu kazi zinaonekana na mnaona jinsi ambavyo hata hizi hoja zimeendelea kupungua na serikali inaendelea kuchukua hatua pale ambapo bado hoja zinahitajika kushughulikiwa na serikali. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana na naunga mkono.